Muda huu tutaenda na somo ambalo ni company na business registration. Somo hili litatolewa na BRELA. Kwa hiyo nimkaribishe sana mwezeshaji wetu ambaye ataenda kusoa somo hili la company na business administration kutoka BRELA. Yeye atatuambia BRELA ni nini, lakini pia atatutolea atatupa ujuzi, atatupa madini kutoka kwenye somo hili la company na business registration. Karibu sana.
Asante. Good morning everyone. Kwa majina naitwa Gift Raphael Wazingwa, ni afisa usajili kutokea Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni. Kwa Kiingereza tunasema ni Business Registration and Licensing Agency. Ofisi zetu makao makuu yako Dar es Salaam, lakini pia tuna ofisi nyingine Dodoma. Na kwa kifupi, kabla sijaanza presentation yangu, kwa huduma zote ambazo zinatolewa na BRELA zinapatikana kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo wherever you are, popote pale utakapokuwa, unaweza uka access huduma zetu na ukafanikiwa kuzipata. Nikianza mwanzo kuelezea BRELA ni nini. BRELA ni wakala wa serikali ambao umeanzishwa chini ya sheria za serikali za wakala, sheria namba 30 ya mwaka 1997. Na kazi kubwa ambazo zinafanywa na BRELA ni usajili wa makampuni, usajili wa jina la biashara, usajili wa trademark kama umewahi kusikia alama na huduma, usajili wa hataza ambayo kwa Kiingereza wanasema patent, hii ni uvumbuzi. Pia tunatoa leseni za biashara kundi A na pia tunatoa leseni za viwanda. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia mambo hayo ambayo yako hapo mbele. Kama nilivyoanza sasa, nimeshafika kuwa BRELA ni nini na inasimamia sheria ngapi. Inasimamia sheria ya makampuni, inasimamia sheria ya usajili wa majina ya biashara, inasimamia sheria ya viwanda, sheria ya alama za biashara na huduma, pia na inasimamia sheria ya usajili wa patent au hataza. Kama nilivyosema tena hapo awali kuwa huduma zote za BRELA zinatolewa kwa njia ya mtandao. Kuwa popote pale ulipo unaweza ukafanya ukasajili kampuni au ukasajili jina la biashara, ukasajili alama ya biashara na ukapata cheti chako kupitia pale pale chumbani kwako, as long as una kompyuta na una internet. Sasa hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo kama unataka kupata huduma yoyote kutokea BRELA. Kwa mtu ambaye ni Mtanzania, inawezekana anataka kusajili kampuni, anataka kusajili alama ya biashara au anataka kusajili jina la biashara, lazima awe na namba ya NIDA kutokea National Identification Authority. Kwa hiyo hiyo namba ndio itakayokupa access wewe kwenye mfumo wetu. Na kwa ambaye ni foreigner, basi lazima awe ana kitambulisho chake au tunasema copy of passport. Na kwa wale wote ambao wataenda kuwa wakurugenzi kwenye kampuni, wanatakiwa wawe na TIN number, tunasema namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Hivyo vitu ukiwa navyo unapata huduma zote kutokea BRELA. Sasa hizi ndo procedure kama unataka kusajili kampuni. Kwa wewe ambaye ni external, inawezekana kwa sababu hapa nimeona theme ya leo ni Ignite Your Life After Campus. Inawezekana ukitoka hapa unaenda kuanza biashara na unataka urasimishe biashara yako, au unaenda kuwa agent wa kuwasaidia watu kusajili biashara zao. Hayo mambo yote yanalipa. Na saizi hata kama unatembelea mitandao, inawezekana Instagram, Facebook, unakuta kuna agents wengi sana ambao wanasaidia watu kusajili makampuni au kusajili majina ya biashara. Na nataka nikwambie, usajili wa kampuni au huduma zozote zinazotolewa na BRELA, mtu yoyote anaweza akafanya. Ni wewe tu kuwa mwepesi wa kwenye kompyuta na pia kufahamu mambo yanayotakiwa. Yeyote, sio tu mwanasheria, mtu yeyote anafanya. Ndio maana saa hizi hizi consultation agencies ziko nyingi sana, yaani wengi sana wanapata hela huko. Sasa inawezekana wewe ukawa unatoa huduma ya kuwasajilia watu au wewe ukawa mmiliki wa kampuni. Ukiwa kwa nje sasa, kama wewe ni external user, lazima uanze ku Kufill hiyo registration form. Ukiingia website tu ya BRELA, hata ukienda tu Google ukaandika BRELA, itakupa room ya kuchagua huduma unayotaka. Kwa hiyo kama wewe ni mpya, itakuletea form ili uweze kutengeneza akaunti yako. Kama nilivyosema hapo awali, ili kutumia huduma yote ya BRELA lazima uwe na namba ya NIDA. Kwa hiyo ukiingia itakuuliza tarehe yako ya kuzaliwa, namba yako ya NIDA, na pia utatakiwa uweke valid email address, yani emails ambayo iko online, kuwa ukitumiwa email utaipokea muda huo huo na utaweza kuactivate. Kwa hiyo itatokea form, utajaza. Ukishajaza itakwambia submit. Ukisubmit email yako wewe itapokea username na activation link. Ikija kwako ukiactivate tu, maana yake utakuwa una username na password. Then next time ukiingia, unaingia kama existing user, kuwa tayari wewe una account na una password. Presenter wa kwanza kuna mambo tayari amesha yakava ambayo mimi nilitakiwa kuyaongelea. Nadhani mpaka kufikia hapa tumeshaelewa kampuni ni nini. Okay. Kwa kifupi, kampuni ni mjumuiko wa watu wawili au zaidi ambao wamekutana wakakubaliana kuwa wanataka kufanya biashara na wakaamua kwenda kusajili huo mjumuiko wao. Hapo tunaita ni kampuni. Na katika kampuni tuna aina mbalimbali za kampuni. Kuna private company au tunasema kampuni za watu binafsi. Pia tuna public company, hizi tunasema kampuni za umma, na pia tuna foreign company. Hizi tunasema ni kampuni za kigeni au branch. Kuwa tukianza kwa private company, ni zile kampuni ambazo wengi wanamiliki aidha familia, watu wanaojuana, na idadi yake ni lazima ianzie watu wawili na maximum ni watu 50. Lakini vitu vingine vyote vinaingiliana na public company. Na public company hiyo inaweza kuwa na watu wengi zaidi hata ya 50. Ndio maana ukisikia makampuni ya umma yayo yanakuwa na watu wengi. Huo ndio utofauti. Na kuna mengine yanakuwa listed kabisa, ambapo mtu unaweza ukanunua hisa na kuuziana. Na pia tuna foreign company, hizo ni kampuni za kigeni. Hiyo inakuwa mtu ambaye hayupo Tanzania, sio, inawezekana ni Mtanzania lakini alisajili kampuni yake nje ya Tanzania, then akataka kuestablish a place of business here in Tanzania. Kwa sasa ile kampuni yake iliyopo kule, ile ndo tunaita foreign company, then akiestablish hapa anakuwa kama na branch. Kwa hiyo lakini sisi tunainame kama foreign company. Hizo ndo aina tatu za kampuni ambazo zipo kwenye Companies Act. Ukiwa sasa umeanza mchakato wa kusajili, kuna vitu ambavyo vingine unatakiwa uwe navyo. Lakini kitu kikubwa sasa, hii inaongelea kwa private company au public company. Lazima uwe na kitu kinaitwa Memorandum and Articles of Association. Hii haipatikani ila unaweza ukatengeneza mwenyewe, lakini mostly inatengenezwa na mwanasheria na mara nyingi na ni lazima igongwe na muhuri wa mwanasheria. Kwa Kiswahili tunasema katiba, kuwa inakuwa na inaelezea ili jina la kampuni, objective za kampuni, kampuni inafanya nini, wanahisa ni wakina nani, na kila mwanahisa ana hisa ngapi. Alafu tena chini unakutana na Articles of Association ambayo hiyo inatoa rules au niseme sheria mbalimbali ambazo zinaongoza kampuni. Huwa inaelezea vikao vya kampuni vinafanyikaje, quorum yake, ili hiki kikao kiwe legal au kitimie, kinatakiwa kiwe na watu wangapi, madirector wana power gani, wanaweza kufanya nini, kama ni kumnyang'anya mtu hisa utaratibu wake utakuwaje. Hiyo ndo Articles of Association, inaelezea hasa kanuni. Na hii ndio document kubwa na ya muhimu ambayo inatengenezwa nje ya mfumo unaposajili kampuni. Zingine ni za kawaida tu, ambapo hiyo integrity form na consolidated form zote utazipata kwenye mfumo mara baada ya kujaza zile taarifa ambazo zinatakiwa. Cha kuzingatia, ukisha log in kuna taarifa ambazo wewe utatakiwa kujaza unaposajili kampuni. Taarifa hizi ni kama majina ya directors ambao tunasema wakurugenzi, majina ya wanahisa, barua pepe zao, namba zao za simu na physical address, address zao lazima uziweke.
Kwa hiyo mara ukishajaza kwenye system itakuruhusu proceed. Bila kusahau kule kuna kujaza mtaji, kuna kujaza kila mtu anapata hisa ngapi. Ukisha proceed, ile fomu ambayo umeijaza itajitengeneza, itakutaka wewe uipakue au uidownload kwenye system. Ndio tunaita consolidated form. Ni fomu ya majumuisho ya taarifa za wakurugenzi, wanahisa, hisa zao na mitaji yao, zote zinakuwa hapo. Kwa hiyo itatakiwa uisign wewe, isainiwe na wakurugenzi na company secretary mmojawapo, na pia memorandum itatakiwa isainiwe, igongwe muhuri na mwanasheria, na integrity form itatakiwa isainiwe na managing director. Then ukishamaliza hapo utaziweka tena kwenye mfumo wako. Ukiproceed itakupa upenyo wa kutengeneza control number, na ukishalipia control number, hiyo kazi yako moja kwa moja itakuja BRELA na sisi tutaifanyia kazi na wewe utapokea cheti chako. Kampuni nyingine ni registration ya foreign company. Vitu gani muhimu ambavyo unatakiwa uwe navyo au uandae unapotaka kusajili foreign company au kampuni ya kigeni? Cha kwanza ni cheti cha usajili kutokea kwenye nchi ambayo hiyo kampuni imesajiliwa. Cha pili tunaitwa incorporation document, ni zile document, nyaraka ambazo walitumia kusajili kwenye nchi yao. Inategemea na nchi yao wanaita nini. Mfano sisi huku kwetu tutasema memorandum and articles of association. Sasa kuna nchi zingine hawatumii hiyo terminology, lakini content ni sawa. Kwa hiyo hiyo incorporation document pia utatakiwa uwe na mahesabu yao, the most recent audited account kutoka kwenye nchi yao ya hiyo kampuni. Pia kuna fomu ambayo inaitwa form namba 434. Hii fomu iko available kwenye BRELA website. Utaipakua, utaijaza. Ni taarifa za kawaida za kuonyesha kampuni hii iko wapi na kampuni mnayosajili iko wapi, wakurugenzi ni wakina nani. Na unapojaza kwenye mfumo itatakiwa ujaze the person authorized to accept service on behalf of the company, na huyo mtu atatakiwa either awe Mtanzania au awe mtu anayeishi Tanzania. Hivyo ndo vitu muhimu vya kuzingatia. Consolidated form ni ile ile kama ile ambayo nilisema mwanzo, zile taarifa ambazo umezijaza kwenye system utapakua, itasainiwa, utaattach hizo documents, na ukishalipia hiyo kazi yako tutaifanyia sisi na utapata cheti. Hiki cheti hakitoki cheti cha usajili kama hii kampuni ya binafsi au ya umma cheti chake kinavyotoka. Hii unapata kinaitwa cheti Certificate of Compliance, sio Certificate of Registration. Na usajili wa foreign company unalipwa kwa kutumia USD ambapo gharama yake ni USD 1190. Sasa nilisema kampuni za kigeni unalipa USD 1190. Tukija kwenye kampuni zetu ambazo ni za Kitanzania, yani tunasema locally registered, hizo ndo fees zake, na fees zake inategemea na mtaji wewe ambao umeiweka kwenye katiba yako au memorandum and articles of association. Lakini kwa mtaji mdogo ambao unaanzia 20,000 mpaka milioni 1 gharama yake ni 95,000, na unaoanzia milioni 1 mpaka milioni 5 gharama yake ni 175,000. Milioni 5 mpaka milioni 20 260,000. Milioni 20 mpaka milioni 50 290,000. Na mtaji wowote ambao utazidi kuanzia milioni 50 utadaiwa 440,000. Lakini kuwa kumbuka, control number inatoka moja ambayo itaunganisha gharama ya usajili plus stamp duty fee ambayo ni hiyo hapo 6,200 na pia kuna filing fee 66,000. Hizo ndo gharama za usajili. Lakini kwa kifupi tu unaweza ukaona kuwa gharama kubwa sana kwa kampuni ambayo yenye mtaji mkubwa toto yake ni 512,000, lakini inashuka chini kuanzia 100,000 mpaka 512,000. How to register, tayari nadhani nimeshaongelea hiki kitu kuwa utavisit BRELA website ambayo inapatikana www.brela.go.tz. Ukienda pale itakutaka ucreate online registration system account. Kama nilivyosema, utatumia NIDA, Ukisha login sasa itakupa uwanda ambao utachagua new e-service, then uta click select company, utachagua registration of a new company, then utaenda company type, maana ziko nyingi, then utajaza hizo particular ambazo nilisema, the director, shareholder, company secretary, registered office, uta upload memorandum, integrity page and consolidated form, then ukimake payment tutaifanyia kazi. Unaweza ukajiuliza, je, nikisubmit application yangu itatoka ndani ya muda gani? Ukishalipia tu application yako ndani ya siku 1 mpaka siku ya 5, kama imejazwa vizuri, haina marekebisho, itakuwa tayari umeshafanikiwa kusajili. Kuna watu ambao wanapata ndani ya masaa 2 au ndani ya siku 5, hiyo ndo maximum. Lakini kama itakuwa ina marekebisho, sisi tutaifanyia kazi na tutakurudishia wewe kwa yale marekebisho ambayo unatakiwa kufanya, na wewe utafanya marekebisho, utarudisha ikiwa sawa, utakuwa umekamilisha usajili. Huu ni mfano kama ukiwa unasajili business name, na yenyewe requirement ni zile zile kama nilivyosema hapo awali, lakini utakachochagua tofauti ni service gani unaitaka. Na ukiangalia hapa, huyu ni kama anakuwa applicant, ile akaunti yako ambayo wewe uliifungua. Ukija kulogin itatokea kama hivi, itakuwa applicant, itaonyesha taarifa zako zote hapo. Then huko chini ndo kuna fomu ambayo utajaza hizo taarifa za business name ambayo unasajili. Sasa hii ni mtiririko wa application yako. Cha kwanza uta create user ID, then itakuja create new application, uta upload attachment, then payment, uta payment ukishalipia, decision tutafanyia kazi, then tukishafanya decision kampuni yako imekamilika au jina la biashara limekamilika. Sasa hivi ni vitu tu vidogo vidogo ambavyo unaweza ukaviweka kwenye kumbukumbu yako kuwa ofisi yoyote kama kampuni imesajiliwa hapa lazima iwe hapa hapa Tanzania. Then user anaweza akatumia reservation number. Kuna option au huduma nyingine ambayo BRELA inafanya kuwa wewe huna uhakika kama hili jina limesajiliwa au halijasajiliwa, na unataka ukileta application yako usiambiwe kuwa hili jina tayari lina exist, basi urudishiwe uanze kutafuta jina lingine. Cha kwanza mtu atafanya name reservation. Hiyo ni application ambayo unalipia 50,000. Utasubmit jina unalotaka kulitumia. Then ukisha submit, sisi tutalichakata kuangalia, je, ili jina tayari liko registered? If the name was already registered, tutakurudishia kuwa propose another name. Kama ukipropose na hilo jina halipo, basi utapewa reservation number. Then ukija kwenye procedure ya kuregister hiyo company, utatumia ile reservation number. Kwa nini utumie reservation number? Hautakuwa na room au msajili hatakiwi kukurudishia comment ya jina, kwa sababu jina tayari ulisha reserve na ulishalipia. Kwa hiyo unakuwa na uhakika application yako au jina lile uliloleta ndilo litakalosajiliwa. Hayo mengine yote nimeongea kuwa wakurugenzi wote lazima wawe na TIN. Huwezi kusajili kampuni wewe ukawa mkurugenzi kama hauna TIN number kutokea TRA. Pia kwenye mfumo kuna sehemu ya kujaza activities zako. Zile activities utapiki kwenye system kama ni kwenye system. Kwa hiyo hautakuwa room ya kuandika wewe kwenye system kuwa mimi nafanya hiki hiki, lakini pale kuna numbers na kuna hii document inaitwa ISIC, ni International Standard, the International Standard Industrial Classification of All Economic Activities. Zipo humo, na hata ukienda website ya BRELA utaiona pale. Hiyo itakuguide. Mfano mimi nataka niweke shughuli fulani naifanya, sijui inapatikana kwenye class gani. Nikienda kwenye ISIC itanielekeza naipateje. Then nikija kwenye mfumo wa BRELA najua hii application ninayofanya kama ni manufacturing naipata kwenye class gani, then naipiki. Maana kwenye system hatujazi manually, ni lazima tu upiki kwenye mfumo, yenyewe inajivuta, ila kwenye memorandum ndo utaiandika kwa vile ambavyo wewe unataka iwepo. Na katika kujaza kwenye system activities mojawapo lazima useme hii ndo main, kwa sababu kama tunavyojua kampuni inaweza kuwa na activities nyingi, yani objective nyingi, lakini moja ikawa ndo main au moja ndo wakawa wanaanza nayo. Haulazimishi kufanya objective moja tu kwenye kampuni, unaweza ukafanya hata 10.
Lakini unavyosajili inawezekana yako ni moja tu, hizo zingine umeona future kuwa unaweza ukazifanya. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana moja wapo lazima uindicate kuwa ni main activities. Haya mengine nimeongelea kuwa kampuni ikiwa ni private lazima iwe na watu wawili, lakini pia isizidi 50. Lakini ile kampuni ambayo ya umma inaweza ikawa na watu wengi inavyotaka yenyewe. Na pia kama kampuni inakuwa owned na government, kuwa inakuwa owned na serikali, inaweza ikawa na shareholder mmoja. Lakini kikubwa cha kukumbuka kuwa kampuni yoyote ukiachana na zile ambazo zinamilikiwa na serikali lazima iwe na shareholder kuanzia wawili kwenda juu. Tanzania bado hatuna single shareholder company. Ingawaje sasa hizi sheria inafanyiwa marekebisho ili iweze kuruhusu kuwa mtu mmoja akamiliki kampuni. Maana wengi sasa hizi unakuta wanasajili kampuni wanaweka watu wawili, lakini kumbe ile kampuni ya mtu mmoja. Kwa hiyo wanaweka watu wawili kwa ajili tu ya compliances, kwa sababu sheria inataka watu wawili. Mimi ndo na idea na mimi nataka nifungue kampuni, naamua tu kutafuta mdogo wangu pale, namwambia wewe nitakuweka, lakini ile kampuni ni one man show, ni ya kwangu. Sasa ili kuepusha huo usumbufu kwa wale ambao wanataka wa own kampuni wenyewe kama wenyewe, sheria sasa hizi inafanyiwa mabadiliko iweze kuruhusu single shareholder company. Maana Zanzibar wanayo, lakini sisi huko hatuna. Yule presenter wa kwanza aliongea haya mambo, lakini mimi tu nitawapitisha tena kwa ufupi. Faida zipi? Kwa nini sajili kampuni? Maana unaweza ukasema mimi naweza tu nikasajili business name, au mimi naweza tu kwa sababu sio lazima usajili sana kampuni au business name. Kuna mwingine tu ana wazo lake la biashara, anaenda TRA, anachukua TIN number, tax clearance, anaenda kwenye issue za leseni, anapewa leseni, anaanza biashara. Kwa hiyo anatumia jina lake kama jina lake. Yaani kama mimi natumia Gift Raphael, kwa hiyo TIN number yangu inasoma hivyo na pia leseni yangu inasoma hivyo. Lakini kwa nini sasa unashauriwa usajili kampuni? Hizo ndo faida kuu za kwa nini usajili kampuni. Kwanza, moja, ukishasajili kampuni, kampuni ina attain ile legal capacity. Tunasema anakuwa mtu kisheria, separate na wale shareholders au directors wa kampuni. Mtu kisheria anakuwa binadamu kama mimi, kwa naweza nikaingia mkataba na wewe. Kwa kampuni yangu, kampuni tu ikaingia mkataba na wewe. Kampuni inaweza kushtaki mahakamani na pia inaweza kushtakiwa. Kampuni hiyo hiyo inamiliki mali. Unaweza ukakuta gari limeandikwa jina la kampuni au nyumba au eneo. Kwa hizo ndo faida kwa nini uwe na kampuni. Na pia ability to attract investors. Kuna kampuni hizi zi private, zingine ndio ni public. Ukishakuwa na kampuni na kampuni inafanya vizuri, mtu tu ana investor yoyote mwenye hela zake anaweza akatamani kuwa mimi naomba niwekeze kwenye kampuni yako, kwa sababu anajua akiwekeza atapata faida, na kampuni yako pia, kwa sababu ili kampuni iendelee na yenyewe inahitaji capital. Sasa kama hauna capital au capital yako inasua, au ukipata hao investors, maanake kampuni yako itazidi kwenda mbele. Kwa hiyo ukiwa na kampuni ina attract investors, kwa sababu risk na yenyewe inakuwa ni ndogo. Na pia ukiwa na kampuni inasema ina suggest that the business has permanence and is committed to effective and responsible management. Kwa sababu kampuni ina sheria zake, na ili wewe uweze kuirun hiyo kampuni lazima ufuate hizo sheria. Kwa hiyo ndio maana inasema inakuwa responsible management, managed. Na pia kampuni kama nilivyosema ina uwezo wa kukopa hela. Ukienda benki, kampuni nyingi sana zinakopa hela kwa kiwango kikubwa. Sio tu wanaangalia kuwa watu, wanaangalia ile kampuni. Sasa wewe mtu kama mtu, yani unafanya biashara, ukienda benki kupata mkopo ni changamoto. Lakini ikiwa kampuni na kampuni yako inafanya vizuri, ni rahisi sana kupata mkopo mkubwa. Mabanks nyingi zinakopesha hela kubwa sana kwenye makampuni kuliko kwa watu binafsi. Na pia ina promote brand yako. Ndio maana leo kuna sehemu tu ukipita ukiona hii ni kampuni fulani unajua kabisa, kwa sababu ile brand au ile kampuni jinsi alivyoijenga. Ukienda Morogoro utajua hii ni kampuni gani, ukienda Dar utajua hii ni kampuni gani. Ni kwa sababu Amesajili kampuni, lakini angefanya kama ye mwenyewe biashara, yani angefanya biashara kama ni ye mwenyewe, asingeweza kufika mbali, hata ile brand yake isingekuwa kwa kiwango ambacho kwa kampuni imefanya. Ndio maana leo unaweza ukaona Adidas, ile ni kampuni. Isingekuwa kampuni, sidhani kama ingeweza kutufikia au ingefahamika kwa ukubwa huo. Hiyo legal protection. Na pia kwa kuongezea hapo, ukiwa na kampuni kama nilivyosema, inakuwa ni separate entity. Inawezekana kampuni imekopa ikashindwa kurejesha. Ikishindwa kurejesha, bankers hawawezi kuwafuata wale shareholders kwa sababu tumesema kampuni ni separate legal entity. Kwa hiyo hautalazimika wewe kama mwanahisa ulipe deni la benki kwa kutumia mali zako ambazo zina jina lako. Hapana, bali kampuni italazimika kulipa deni kutokana na mali zilizopo kwenye kampuni au zile shares ambazo mtu alisubscribe kwenye kampuni. Kwa hiyo hutadaiwa zaidi ya zile hisa ambazo ulisubscribe. Kama umelipia, maana yake hutakuwa na deni, ila kama hujalipia utalazimika kulipia. Kwa hiyo mali zako wewe ziko salama, tofauti na yule ambaye alikopa kwa jina lake na akashindwa kulipia deni. Niliona yule presenter wa kwanza ameelezea vizuri sana. Usajili wa business name. Hii ndio njia rahisi sana ambao wajasiriamali wadogo wadogo wanasajili au wanatumia kufanya biashara. Lakini sio wadogo wadogo, hata wengine wakubwa unakuta wana kampuni ila wanasajili business name kwa ajili ya kuoperate aina fulani ya biashara. Yaani unakuta labda mimi nina kampuni inaitwa Gift Company Limited, lakini ninafungua labda natoa kinywaji changu. Sasa kinywaji changu ili kionekane kuwa kiko ndani yangu, nasajili business name. Labda naandika tu Gift Water, yani maji yangu yanafahamika hivyo. Lakini hiyo ni business name. Alafu then mmiliki sasa utamkuta kuwa ni Gift Company Limited. Kwa hiyo nataka kila line yangu ya biashara iwe na brand name yake, yani iwe na business name yake kulingana na ile huduma au biashara ninayoifanya. Na tunaweza kusema kwa kifupi business ni nini? Business name ni style au ni jina ambalo mtu anatumia kufanyia biashara. Unaweza ukachanganya business name na company, na wengi hapo wanachanganya. Lakini ukitaka ujue hii ni business name, haina neno limited at the end of the name. Wengi utakuta tu labda ameandika Gift General Supply, Gift Enterprises, More Enterprises, nini nini, yani unakuta ni majina fulani yanatumika kutangaza ile biashara yako. Kwa hiyo tunaweza tukasema name au style. Unakuta yani mtu anafanya labda nini nini design, nini nini fashion, haina neno limited. Hiyo ndo business name. Na usajili wake ni mrahisi sana. Ndani ya dakika 15 unaweza ukatulia hapo ukasajili business name yako. Cha kuzingatia ni vile vile kama nilivyosema, lakini huku hautakiwi uwe na TIN number. Wewe uwe na namba yako ya NIDA, address, jina lako ambalo halijasajiliwa BRELA, namba ya simu, hivyo tu unasajili. Na gharama yake ni very cheap, ni 20,000. Hiyo ni ya usajili, na kila mwaka utatakiwa kulipia shilingi 5,000 tu kwa ajili tunaita ada ya matunzo au maintenance fee. Kwa hiyo wengi hata wanajua, unakuta mtu tu ana idea yake, anasajili ki business name chake ambapo anatumia hata Instagram kupromote kile ambacho anakifanya. Hii ndio njia kubwa ambayo sasa inatumika na watu wengi Tanzania ukifananisha na kampuni. Na kwa sababu hata uendeshaji, unajua kusajili kampuni kuna mambo mengi yanayofuata after that. Kuna vitu vingi ambavyo yani kampuni inakuja na responsibilities nyingine kubwa, lakini hii ni kama sole proprietorship, yani ni kama mtu mwenyewe tu ameamua kufanya biashara kutumia jina la biashara. Lakini hii ukumbuke mali zako hazitofautiani na umiliki, kuwa ukidaiwa wewe ni wewe mwenyewe kama alivyosema yule presenter wa kwanza. Na pia business name kuwa inaweza ikamilikiwa kwa njia tatu tofauti. Inawezekana individual akaimiliki business name, pia kama nilivyosema kampuni inamiliki business name, na tatu pia hata corporation partnership wanamiliki Business name. Hii partnership hatusajili partnership, ila tunasajili business name ambayo iko owned na partners. Kuna sehemu unaposajili business name itakuuliza, je, hii inamilikiwa na mtu mmoja au partners au corporation? Kwa hiyo kama mpo wawili au watatu utakliki partners. Ndio hivyo kama hapo nilivyosema, business name inaweza ikamilikiwa under partnership. Fee yake ni 20,000 tu. How to register a business name ni sawasawa tu how to register a company. Mwanzo ni ule ule, utatakiwa uwe na namba ya NIDA, then uingie kwenye mfumo wa BRELA ucreate account kwa kutumia namba yako ya NIDA na valid email address. Ukipata username kwenye email yako na activation link, utatakiwa uiactivate. Ukisha activate then baadaye uta log in kwenye system ya BRELA as the existing user. Kwa hiyo ukiweka username na password itakuruhusu kuingia kwenye uwanda ambao unaenda kujaza hiyo form. Ukiingia utachagua tu ni service gani ambayo unaitaka. Kwa hiyo ni business name. Ukiendelea itakuuliza tu ingiza jina la biashara, ingiza address yako hiyo ya eneo ambalo unataka kufanyia biashara, ingiza namba ya NIDA ya mmiliki, itapull information kutoka NIDA, wala hutaki kuingiza majina. Utatakiwa tu uingize address, email address na namba na biashara gani unafanya. Ukitoka hapo uta proceed, hiyo fomu ambayo umejaza itajitengeneza. Kwa hiyo itakupa uwanda wa kudownload. Ukiipakua utasign, utaweka tarehe ambayo umesign, then utaattach hiyo consolidated form. Ukisubmit itakupa sehemu ya kudai control number. Then control number ikitoka, ukilipia hiyo 20,000, then once application inakuwa automatically submitted kwetu. Sisi tutaifanyia kazi na utapata cheti chako cha usajili. Ukisajili business name unapata certificate of registration na kitu kingine kinaitwa extract. Hiyo extract inaonyesha wewe mmiliki, jina lako, unafanya biashara gani na unakaa wapi. Cheti kitaelezea tu mambo ya usajili. Lakini kwenye kampuni ukisajili utapata certificate of registration only. Kampuni au business name baada ya kusajili zinaweza zikawa zinahitaji mabadiliko. Business name unaweza ukachange baadaye, unataka uongeze labda biashara unayofanya au unataka ubadilishe jina au unataka kufanya mabadiliko yoyote, unaruhusiwa kufanya. Procedure ni ile ile, uta login, uta click tu. Saizi sio una register business name, hapana, unafanya change. Na kwenye ukishafanya change, yani kila kitu procedure the same, lakini kwenye change kuna fomu ambayo utatakiwa ujaze, ni form namba 6 na yenyewe iko available kwenye BRELA system. Utaipakua, utaijaza, utasema unabadilisha nini. Ni mfupi sana, ndio maana nasema business name ni njia rahisi sana ya kufanya biashara. Ukishajaza utaiattach hiyo form na consolidated form, na utatakiwa tena ulipie 15,000 kwa mabadiliko. Hapo nyuma walileta annual maintenance fee na yenyewe niliongelea. Ukishasajili business name kila mwaka utatakiwa kulipia 5,000 ada ya matunzo au annual maintenance fee. Lakini kizuri kwenye business name haina penalty. Inawezekana hujalipia mwaka huu, mwakani ukija kulipia itahesabu tu miaka. Kwa hiyo kama unadaiwa 10,000 miaka miwili, unadaiwa miaka minne 20,000, italeta control number ya 20,000. Tofauti na kampuni. Kampuni unatakiwa usubmit annual return au tunasema taarifa ya mwaka ya kampuni annually. Ikifika tu ile tarehe ambayo ulisajili na mwezi, inatakiwa usubmit annual return na gharama yake ni 22,000. Lakini ukichelewa kulipia on time utakuwa charged late filing fee ambayo ni 2,500 kwa mwezi. Lakini hii hela iko compounded. Ukiacha miaka nyingi, baadaye unaweza ukakuta unadaiwa late filing fee amount kubwa, lakini sio sana. Ukishasajili business name, kuna sehemu inaitwa cessation. Kuwa mimi nimesajili business name lakini nimeshamaliza nilichokuwa nataka kufanyia, au nataka kubadilisha mfumo, sitaki kuoperate biashara yangu kwa njia ya business name, then I want to shift from business name to company.
Cha kwanza utatakiwa ufanye cessation ya hiyo business name. Yaani tunafunga jina la biashara. Na kufunga ni kuna form number 7 iko available kwenye BRELA system. Utaipakua, utaijaza, ni fupi sana. Uta login kwenye system, utaandika reason ya cessation, then ukimaliza utasubmit, na wenyewe gharama ya cessation ni 10,000. Lakini kuna watu wanaanza kwa kufungua business name, kwa sababu mwanzoni wewe ukitoka hapa ukitaka kufanya biashara, anza na business name. Jitahidi ujibrandi kupitia business name. Then once ukiona business name sasa imekuwa, au unaona kabisa kuna biashara yako inahitaji watu wengi, au unahitaji kutoka kwenye business name kwenda kwenye kampuni, then you seize ile business name. Inawezekana business name yako imeshakuwa branded kiasi kwamba huwezi kuacha lile jina kutumia. Ukisha seize, unaandika reason ya cessation kuwa I want to shift from business name to company. Ukiseize, then baadaye una register company kwa kupitia ile business name yako. Then lakini unachotakiwa kufanya at the end of the business name you add the word limited. Kwa hiyo business name yako inaendelea kutumika, hata wale watu ambao walikuwa wanaifahamu mwanzoni wanajua ni wewe. Kwa hiyo una shift from business name to company. Thank you for listening.